On Twitter huku design pamechafuka, umepachafua. Unajua zile.
Kuna nini?
Reginald Rocky anasema I swear to God ngoma ya Benpol ni mbaya, haijaendana na zile kiki na picha. Big up to Baraka. I can see how real standing on that. Umeona eh? Huyu jamaa anaitwa Mhombi, Mhumbio au ni Mhumbi? Oh, itakuwa ni Mhumbi official 255.
Ai.
Anasema Baraka mimi namuelewa, hajui kuficha ficha, hajui kukaa na kitu moyoni. Yeye anachana tu na ndio hivyo inatakiwa, sio unafiki unafiki tu. Amenipigia simu Mulibi akasema wasanii wa Bongo ni wanafiki wengi, watangazaji ni wanafiki, ma DJ ni wanafiki.
Ai. Eh!
Kwa kifupi sisi wa Tanzania ni wanafiki. Kwa hiyo tuanze kuambiana ukweli.
Wanafiki.
Amesema na real pia kuhusiana na hilo.
So
Yeah, Frank Hood anasema true that, yani ngoma kulingana na mafuta aliyopakwa Ben, mafuta mengi amemchafua tu. Alijua ngoma ni mbovu. That's why akatafuta stunt. Okay.
ah.
Anasema Dani XXL anasema hiyo nyingine kutoka kwa Frank Hood. Dani XXL anasema Dozen, hata mimi pia nilitegemea kwa hizo promo aliyofanya Benpol, nikajua anaachia ngoma kali, kumbe hamna kitu, ngoma kama bonus, unajua zile.
Mbaya sana.
Kwa watu mlikuwa wapi msemaji?
Sema muombe official sijakupenda kabisa.
Au ndo
Eti hii vita ya kuchanana wasanii kwa wasanii kuhusu uzuri wa nyimbo haijawahi kumwacha mtu salama. Umeona bana? Jamaa anasema hii tweet imenipotea, lakini anasema inawezekana Baraka Da Prince yuko hapo kwa sababu tunajua kwamba yeye na Benpol ni marafiki, so ni namna ya kumkikisha.
Ah. Oh yeah.
Hapana, sio kweli. Mimi sifanyagi mambo ya kiki kabisa Dozen, na unafahamu nakimbia kila siku. Sizitaki. Kwa hiyo mimi Benpol nimemwambia ukweli kama mtu ambaye kwanza mimi namuona ni mtu ambaye ana future kubwa, ni mtu ambaye anataka kufika mbali. Mimi naamini kabisa Benpol kuna watu wengi sana akawapunguza baada ya tukio la mafuta. Huo ni ukweli.
Bana.
Kwa hiyo mimi ilikuwa inaniona, jamaa mbona yani imekuwaje?
Controversy ile picha ilikuwa kubwa.
Labda nikategemea dai bana kitu kinachokuja si kitakuwa ni nini, lakini ai. Nikasema bro hapana. Mimi nimemwambia ukweli tu. Kwa sababu ni mtu ambaye napenda kumuona Ben yupo kila siku, kwa sababu ni mtu ambaye kuna vijana wengi sana ujue Dozen huko mtaani wanatuangalia sisi kama kioo chao, yani wanatuangalia sisi ndio waweze kufanya vitu vyao. Kwa hiyo tunawafundisha nini vijana wetu mitaani huko? Wapake mafuta kwa kazi mbaya? Hapana.
Ila upake mafuta kwa kazi nzuri eti.
At least hata ujue una riski kitu ambacho kinakufanya uishi kwa kitu kizuri. So una riski kwa kitu kibaya. Sasa tunaenda wapi?
No.
Benpol, sina vita na wewe mwanangu, wewe mwanangu sana. Na unajua nakukubali, sema nyimbo yako mbaya sana.
Ila nyimbo mbaya. Yo, sasa hivi tukiachia ngoma tunampigia Baraka. Baraka, hiyo ngoma umesikiaje? Mbaya? Okay, basi tunamalizana nayo.